Tamani achunguze polisi ili nijue chanzo cha hiyo ni nini.
Jaji wa Mahakama Kuu Eric Ogola ameagiza kwamba kesi ya mgogoro wa urithi wa mali ya aliyekuwa Rais Emilio Mwai Kibaki isikilizwe tarehe 26 mwezi Juni mwaka ujao wa 2025. Maombi hayo yamewasilishwa na Jacob Ochola Mwai na mwanamke anayejitambulisha kwa jina la JNL ambao wanataka kutambuliwa kama watoto wa aliyekuwa Rais Mwai Kibaki. Jaji Eric Ogola ameelekeza pande zinazohusika kuwasilisha mashahidi wao mahakamani huku wakiendelea na juhudi za kutatua swala hilo nje ya mahakama. Mahakama iliambiwa kuwa pande hizo zimejaribu mara kadhaa kusuluhisha mzozo huo kupitia upatanisho, lakini juhudi hizo hazijazaa matunda. Katika mazungumzo hayo, swala kuu ni kama watoto wa Kibaki ambao ni Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, Kagai Kibaki na Githinji Kibaki wataweza kumtambua mwanamke anayeitwa JNL na Jacob Ochola kama ndugu zao na kugawana mali hiyo pamoja nao. JNL na Ochola wanataka sehemu ya mali ya Kibaki wakidai kuwa wao ni watoto wake. Ochola pia amewasilisha ombi la kufukua mwili wa Kibaki kwa ajili ya uchunguzi wa DNA, akisema kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kuthibitisha iwapo ni baba yao wa kiasili. Kibaki alikuwa amewataja watoto wake wanne, Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Anthony Githinji kama warithi wa mali yake ya mamilioni. Watoto hao wamepinga hatua ya kufukua mwili wa Kibaki wakisema kuwa kufanyia mwili uchunguzi wa DNA kutavunja faragha yao. Kwingineko, mtazamaji, idara ya uhamiaji